Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika. Naam, bila kuponda muda, kama kawaida, acha habari zetu tuzianzie huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea potiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 wanaomiliki silaha, ambapo wanapigana na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakiungwa mkono na kundi la na jeshi la Burundi. Moja kwa moja, acha habari zetu tuzianzie huko Qatar. Leo ni tarehe 12 mwezi ni wa saba mwaka ni wa 2025. Doha, Qatar. Maongezi kati ya DRC, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na AFC inaendelea huko Qatar. Marekani wanaunga mkono wazo la M23 la kupewa Est ili iweze kuiongoza kwa muda wa miaka 8. Katika maombi ya AFC M23 Twirwaneho walikuwa wanaomba kuwa wanahitaji kuiongoza Est de la République Démocratique du Congo kwa muda wa miaka 8. Pendekezo hili limeweza kusifiwa na Marekani pamoja na Qatar, ambapo wao ndio waunganishaji ama wanawezesha makundi haya mawili kuungana, wanaunga wazo hili la kundi la M23 ili waweze kuipewa Est waiongoze kwa muda wa miaka 8. Kwa hivyo Marekani ikiambia Kongo kusaini huyu mkataba, mjue ya kwamba hiyo ndiyo itakuwa ni BALKANISATION 100% ama 100%. Kongo ikikubali mikataba hiyo ya kusaini ili M23 iweze kuiongoza Est kwa muda wa miaka 8, na Marekani kuwa kwa sasa imeanza kuegamia upande wa wazo hili la M23, kuna uwezekano ya kwamba wanaweza kutoa amri kwa jeshi ama kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na ikifanyika hivyo, kwa hivyo sasa hiyo itakuwa imetimia mradi wa kubalkanize nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ikiwa hivyo kwa sasa habari tunazo ama kwa utafiti ama kwa fikira tunazoziona, itakuwa imewapea muda kundi la AFC ili waweze kuiongoza Est de la République Démocratique du Congo kwa muda wa miaka 8, na baada ya hiyo watajipanga vizuri na kuongoza vizuri nchi hii ama sehemu hizi ambao walizozipewa. Kwa hivyo kitakachobaki ni baada ya miaka hiyo 8 ama kabla ifike, raia wenyewe wataweza kuomba ama waombe referendum, wachague wale ambao wanataka ya kwamba Est ikue nchi ama wale hawatake. Na jambo la kweli, Wakongomani wote ambao watakuwa kwenye maeneo haya ambayo AFC inadhibiti, AFC itafanya iwezekanavyo lolote Raia wawapende na wawatendee mema ili waweze kuomba wenyewe. Raia wataandamana, raia wataingia kwenye barabara wakiimba wakisema tunataka uhuru, tunataka nchi yetu ya Est iwe nchi na iendelee kuongozwa na M23 AFC Twirwaneho. Wataenda kwa barabara wakiimba wakisema kwamba hatuitaki Kinshasa, bora tu wapewe hii miaka 8 kabla ifike tutasikiza ya kwamba kuna referendum, kuna uchaguzi ya wale ambao wanataka nchi ya Est. Na hapo wale ambao wanaopanga haya watakubali, hawatapigana na raia ambao wanaotaka uhuru wao. Hayo ni mawazo yangu, lakini pia na wewe unaweza kutupea maoni yako kuhusu hili ambalo tunaloliongea hapa. Ikifanyika hivyo, upande wangu naona sasa hapo watakuwa wamepewa nchi na BALKANISATION itakuwa imefanyika. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe jambo rahisi tu. Wewe ni mwenyeji ama ni mgeni lakini bado hujajisajili, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili. Kujisajili ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia. Je, hii tunaanzia kwa swali. DRC, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, iko kwenye deal hii ya kufanya ili M23 ipewe Est kwa muda wa miaka 8. Kwa nini nimeuliza hili swali? Juzi mpaka wa Bunagana unayoiunganisha Bunagana na Uganda umefunguliwa hadharani pamoja na Rais wa Uganda Museveni Kaguta Yoweri. Maana yake wanaanza biashara wazi. Nchi ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo haijatangaza lolote kuhusu kufunguliwa kwa mipaka hii inayoiunganisha Uganda na maeneo M23 ambayo imeyadhibiti. Na haya yote yakifunguliwa mpaka yamefanyika baada ya mkuu wa majeshi ya Uganda Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Museveni, kwa mwaliko wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, ambapo lengo lilikuwa ni kuwasaka waasi wa ADF NALU. Kwa nini nimejiuliza hii? Je, kuna uwezekano kuwa nchi ya Jamhuri ama serikali ya Kongo iko katika deal hii ya kugawanya nchi ama ya kubalkanize nchi? Mipaka imefunguliwa Uganda na Bunagana, yani Uganda na AFC wazi. Serikali ya Kongo haijatangaza jambo lolote kuhusu hiyo kufunguliwa kwa mpaka kati ya Uganda na Bunagana inayoongozwa na AFC. Wamenyamaza kabisa. Na hayo yamefanyika ni baada ya General Muhoozi Kainerugaba, mkuu wa jeshi la Uganda, mtoto ya Museveni Kaguta Yoweri, kutoka Kinshasa kwa mwaliko wa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Na yale ambao walikuwa wanaongea ni Shujaa Operation ambayo ya kuwasaka waasi wa ADF NALU. Alipotoka Kinshasa, kijana ya Museveni Kainerugaba amesema ya kwamba wao pamoja na FARDC, UPDF, jeshi la Uganda pamoja na FARDC jeshi la Kongo watajiunga pamoja na kupiga jeshi la ADF NALU pamoja na wazalendo. Hayo ameyatangaza baada ya kutoka Kinshasa. Baada ya siku chache wamefungua mipaka ya AFC na Uganda. Je, Kongo inajua haya wazalendo, tafadhali serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iko kwa deal hii. Maoni yako ni yapi? Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kuongea na kujua mengi. Tukiwa kwa haya ya kufunguliwa mipaka kati ya AFC na nchi ya Uganda na Uganda kuitwa ili wafanye operation pamoja, uwanja wa ndege wa Goma umeanza kutengenezwa. Karibu hapa utaanza kufanya kazi, ndege zitaanza kutua kutoka nje na ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Je, unafikiria hizo ndege zitakuwa ni za kina nani? Zitaletwa na nani? Na lengo itakuwa hipi? Na ni biashara gani zitafanya? Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia leo. Kwa heshima yako na kuomba maoni yako kuhusu yale ambayo tumeweza kuyatangaza hapa. Sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yote yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina malipo, haina gharama, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Asante sana.